Dokta, samahani, mimi ni binti wa miaka 19. Nimeshiriki tendo mara kadhaa na mwanaume mmoja, lakini sijawahi kuhisi raha yoyote. Nahitaji msaada wako tafadhali. Mwanamke ambaye hupati raha wakati wa tendo la ndoa. Tukirejea kwenye swali la huyu mdau wangu ama mfuatiliaji wangu ambaye huwa ananifuatilia hapa YouTube, anauliza kwamba amekuwa hapati raha yoyote wakati wa tendo la ndoa. Cha kwanza, ameanza vizuri kwa kuweza kuelezea umri wake, na ni moja ya vitu ambavyo huwa nasisitiza sana. Kwa hiyo hata kwa wewe mfuatiliaji wangu pia ambaye unanifuatilia hapa, usiache unapokuwa unanitumia swali katika ujumbe wa message ya sasa kwenye simu yangu, na kusii sana, ninapenda zaidi utakaponiambia una umri kiasi gani, na kama uko kwenye ndoa, uko kwenye ndoa kwa muda gani, lakini pia kama kwenye mahusiano ya kawaida ambayo ni uchumba, nitafurahi pia ukiweza kuniambia. Sasa tukianza na swali ambalo amelielezea huyu mfuatiliaji wangu ambaye ananifuatilia hapa YouTube, cha kwanza anasema ana umri wa miaka 19. Kitaalamu umri wa miaka 19 unaonekana una uzoefu mdogo sana katika upande wa tendo la ndoa, lakini pia una ujuzi mdogo sana au ujuzi mchache sana namna gani ya kuweza kumwandaa mwanaume na kumhamasisha kabla ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa umri wako kuna uwezekano mkubwa sana ukawa ufahamu vitu vingi ambavyo vinahusisha jinsi ya kuweza kumwandaa mwanaume, jinsi ya kuweza kumhamasisha mwanaume. Lakini nataka niweze kufundisha kitu kingine hapa, akafu nimalizie kuweza kujibu hili swali pia. Huyu mwanadada huyu binti amesema kwamba hapati raha ya tendo la ndoa. Moja ya changamoto iliyopo kwa wanawake wengi leo hii, wanatarajia wapate raha badala ya kuitengeneza raha wenyewe. Hapa ninamaanisha nini? Wanawake wengi wameweka kasumba ya kuweza kutaka kufikishwa kileleni wao, lakini sio wao kuhakikisha kwamba wamewafikisha wanaume, lakini pia wamehakikisha wanafika kileleni. Hapa ninamaanisha nini? Mwanamke unatakiwa cha kwanza ujue una wajibu kwanza wa kuweza kujifurahisha. Nina video hapa katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inaelezea namna gani ambavyo mwanamke anaweza akafurahia tendo kwa kutumia uume wa mume wake. Mwanamke anaweza akafurahia tendo kwa kutumia uume wa mume wake. Hiyo video inasema, itafute hapa katika channel yangu ya YouTube, jinsi ya kuweza kujiridhisha kwa kutumia uume wa mume wako, jinsi ya kuweza kujiridhisha mwenyewe kwa kutumia uume wa mume wako. Hakikisha umesubscribe katika channel hii, lakini pia itafute hiyo video, itakuelezea. Hapa ninamaanisha nini? Mwanamke unatakiwa ujue namna gani kwanza ya kuweza kukamua raha vizuri ya mume wako, ya kuweza kukamua vizuri uume wa mume wako, ili uweze kujipa raha wewe mwenyewe, ili uweze kufika kileleni kwanza kabla mume wako hajafika. Itafute hiyo video, ipo hapa katika channel yangu ya YouTube, itakufundisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sehemu ya pili, huyu dada anasema hafiki kileleni na amewahi kushiriki na mwanaume wake mara kadhaa, maana yake inawezekana ni zaidi ya mara mbili, lakini huwa hafiki. Tuna changamoto pia katika upande wa wanaume wengi. Wanaume wengi hawajui jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke. Hiyo ni moja ya changamoto iliyopo pia. Wanaume wengi hawajui jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke kabla ya tendo la ndoa. Mwanamke aliyeandaliwa anafika kileleni kwa urahisi sana, tofauti na mwanamke ambaye hajaandaliwa. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Mwanaume akijua namna gani ya kuweza kuyashughulikia hayo maeneo, ana uwezo wa kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi kabisa. Hiyo ni moja ya faida iliyopo. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba wanaume wengi wanawaparamia wanawake kama kuku, yaani hawawaandai kama inavyotakiwa, hali ambayo inapelekea mwanamke anajikuta hafurahii tendo. Nina wanawake ambao wananiambia mume wangu ana nguvu nyingi, anaweza kukaa hata dakika 30 mpaka dakika 40, lakini sifiki kileleni. Shida hapa ni nini? Shida ni jinsi ya kuweza kukuandaa. Shida ni uhamasishaji. Kwa hiyo mwanaume ambaye pia hajui jinsi ya kuweza kukuandaa, hajui jinsi ya kuchezea chuchu zako, hajui jinsi ya kulamba kisimi chako, kunyonya vizuri, hajui jinsi ya kulambalamba mapaja yako na kuyachezea chezea, itakuwa ni vigumu sana kuweza kukufikisha kileleni. Hivyo basi, ninashauri mwanaume, kwa sababu najua video hii unaweza ukawa unaiangalia wewe ni mwanaume pia, hakikisha umemwandaa mwanamke wako vizuri kwa muda mrefu. Kama hujui namna ya kuweza kumwandaa mke wako vizuri, nina video ambazo zinaweza kukusaidia jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke hatua kwa hatua, na zitakuonyesha yale maeneo 12 ambayo yako katika mwili wa mke wako. Tuwasiliane. Video hizi naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram, na gharama ya video hizi ni shilingi 10,000 peke yake, kwa wewe mwanaume ambaye una changamoto namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke. Lakini hata wewe mwanamke pia unatakiwa ujifunze namna gani ya kuweza kumwandaa mume wako. Kama ufahamu, nawe pia kuna video zako maalum ambazo na zenyewe pia naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram. Tuwasiliane ili niweze kutumia hizi video. Gharama hizi video pia kwa upande wa mwanamke ni shilingi 10,000. Kwa hiyo yule mwanamke yeyote ambaye anatazama video hii sasa hivi na ana changamoto huwa afurahii tendo la ndoa, hebu zingatia mambo ambayo nimekuelekeza, alafu utarudi hapa kunipa mrejesho. Namba yangu ya simu kama unahitaji ushauri nasaha kuweza kuongea na mimi. Kwa wewe ambaye unahitaji kuongea na mimi kwa ushauri nasaha, gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi kwa njia ya simu ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Sitoi ushauri nasaha bure. Kama una changamoto yoyote, kama unataka, una maswali ambayo tuongee kwa kirefu, kama una swali nipigie, nitakujibu kwa ufupi. Hizo nataka kufahamu gharama za dawa zangu, hizo nataka kufahamu shida kuhusu video za jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke au mwanaume, nipigie, nitakujibu kwa ufupi zaidi. Lakini kama unahitaji ushauri nasaha tuongee kwa kirefu zaidi, gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Utanipigia, utaniambia changamoto yako, nitakwambia ulipie. Baada ya hapo utanipigia, ndipo nitakutatulia changamoto yako au tutaongea kwa kirefu zaidi. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana hapa mkoa wa Mbeya, Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe. Tuwasiliane kwa namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.